There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Lakini watu wengi leo ukiangalia hata kwenye magrupu, baada ya kuona ile list imetoka, walipelekea kwa mwalimu lawama ya kuona namna ambavyo vipi mwalimu anaanza kwenye timu, ana mastreka watatu ambao anategemewa. Unakwenda kumzungumzia Jonathan Sowah, unakwenda kumzungumzia Selemani Mwalimu, unakwenda kumzungumzia nani Dese Mukwala. Mwisho wa siku wote mwalimu ameanza nje. Kwa hiyo mimi nasema lazima tuzungumze, kuna vitu vingine ili mradi viende viwe sawa. Leo Simba tumekosa matokeo, lakini mwalimu Pantev amehusika kwa 100% na technical bench lake. Kwa hiyo lazima warudi kwenye kiwanja cha mazoezi, wakae wajitathmini, waone namna ya kufanya. Yaani mashindano makubwa, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo sisi tunaamini tuna mastreka wazuri. Leo unapozungumzia Jonathan Sowah, striker nzuri. Selemani Mwalimu juzi kila mmoja anamjua uwezo wake. Dese Mukwala juzi tumefanya vizuri kwenye timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo mwalimu unapokosa kumweka, mashabiki wa kuonyesha vidole wana haki. Mimi binafsi lazima niseme mwalimu Pantev leo amefanya jambo ambalo si la msingi.
Pantev hajawaonyesha kile mlichokizoea. Unaona kama ni ishara nzuri au mbaya kuelekea kwenye michuano hii, kwa sababu ndio mchezo wa kwanza kabisa?
Sio ishara nzuri, ni ishara mbaya, ni ishara ambayo kama Simba inatufikirisha sana, kwa sababu tunaamini mashindano haya, ili ukitaka kufanya vizuri zaidi, maana yake lazima utumie uwanja wako vizuri wa nyumbani. Unapokwenda kupoteza katika uwanja wako wa nyumbani, maana yake kwamba ukikosa home advantage, unakokwenda ugenini unaweza ukapata pointi, lakini si ghalabu sana, kwa sababu haya mashindano ya klabu bingwa katika hii hatua yanakuwa na mambo mengi sana ukicheza ugenini. Nafikiri mmefuatilia vizuri, mmeona na kimsingi lazima niseme, niwaambie wana Simba, naamini kila mwana Simba ameumia kana kwamba jinsi ambavyo mimi nilivyoumia, lakini league marathon, na ukishachagua Simba basi unabaki kuwa Simba. Mvua ikinyesha Simba ya kwako, jua likitoka Simba ya kwako. Simba ikipata matokeo tunashangilia, na Simba ikikosa matokeo tunalia pamoja. Kwa hiyo lazima tukae tujitathmini, tuko tayari kuendelea kulia au tunahitaji furaha? Moja, kama tunahitaji furaha, maana yake lazima tushikamane, tuzungumze kwamba tatizo liko wapi. Leo mashabiki wengi wanazungumza, mashabiki wengi wanalaumu mwalimu kwamba ameshindwa kutenda kwa 100%. Kwa hiyo mimi naamini kwamba management ya Simba watamuita mwalimu, watakaa naye kuona namna ambavyo
Kisugu, mmekuwa ni watu wa mapema sana kwenye kutambua mwalimu bora na asiye bora. Kwa hiki ambacho mnakiona, unaona mwalimu mtaendelea kuwa naye?
Rasha, siwezi kuzungumza kwamba mwalimu sio bora. Siwezi kutamka hilo. Ni mwalimu bora na ndio maana kwamba tumekwenda kumchukua. Lakini mimi nafikiri leo game ya leo plan yake mwalimu, game plan haikuwa nzuri. Kwa hiyo kuna siku unaweza kufaulu na iko siku unaweza kuferi, inategemea na namna ambavyo opponent wako naye amekufanyaje analysis. Unajua kwenye kwambia football. Simba tulikuwa na mwalimu Fadlu Davids. Fadlu Davids tulivyokuwa naye kwenye technical bench alikuwa na watu zaidi ya 12 13. Mwalimu Fadlu alivyoondoka, ameondoka zaidi na watu 9. Ameondoka na watu analysis, ameondoka na watu physical fitness, yani amehama na kijiji. Leo maana yake kwamba ameondoka watu 12, tumeleta watu wawili katika technical bench. Maana yake lazima tukubali kuna vitu lazima vile sit down. Lazima. Leo hii tulivyokuwa na mwalimu Fadlu Davids, game inachezwa, kuna walimu kazi yao walikuwa waangalii mpira, kazi yao wanaangalia namna ambavyo wapinzani wakoje. Kwa hiyo leo mwalimu ukimwangalia kwenye technical bench, lazima niseme kwamba kuna kitu kimepungua kwenye technical bench. Management ya Simba chini ya mwenyekiti Clatous Magori, mimi naamini ni mtu wa mpira. Kwa haraka sana inatakiwa ili jambo akae chini, walifanyie tathmini ili kuona namna ambavyo standard ya Simba inarejea na mashabiki wanapata furaha.
Kisugu, mnachohitaji nini sana hasa baada ya matokeo ya leo?
Shabiki siku zote anahitaji matokeo mazuri kwenye mpira. Hakuna namna. Leo timu hata nikipewa mimi Kisugu, ikipata matokeo mashabiki wanafanyaje? Wanashangilia. Kwa hiyo sisi mashabiki tunachokihitaji, kuna namna ambavyo tukija katika uwanja Benjamin Mkapa tunapata matokeo mazuri na tunapata point 3.
Ni kweli Kisugu, wakati kundi linapangwa mkasema nyewe kundi lenu ni jepesi. Dar es Salaam Young Africa mkasema kundi lake.
Unawasemea wana Simba. Hakuna mwana Simba aliyesema kundi jepesi. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hakuna timu nyepesi. Maana yake unapokwenda kuangalia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kuna timu 16. Katika hizi timu 16 watu walioingia katika mashindano yale kushiriki zaidi timu 60 na leo wamebaki vipi 16 waseme kundi jepesi? Sisi kundi letu gumu na watu wameshuhudia kwa timu gumu. Jana timu ya pili au ya tatu kwa ubora katika bara la Afrika, experience ya Tunisia, si ndio? Amepata suluhu nyumbani kwake. This is football. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kundi sio jepesi, ni kundi gumu, ni kundi gumu.
Kulingana na jinsi ambavyo umeitizama Simba, wengi lawama amezitupa kwa mlinda mlango. Wakati mchezo unaendelea, kuna namna ambayo mashabiki mlionekana mkirusha sana mikono, hamkutosheka.
Unawasemea mashabiki wa Simba.
Kabla mechi haijaanza, mashabiki wa Simba leo baada ya kuona timu yao walikuwa wanasema mwalimu namna ambavyo first 11 alivyoipanga kuacha masweka watatu, ndio malalamiko yalikoanza. Hakuna mshabiki wa Simba aliyemuonyesha kidole goalkeeper wa Simba.
Wapo ambao wamelalamika hivi sasa baada ya kutoka.
Hayo maoni yao ambayo mimi sitaki kuyaingilia, tuheshimu maoni yao kama walivyozungumza. Lakini kwangu this player siwezi kuzungumza kwa lawama, lakini mimi nina ushahidi. Kabla timu hii haijaingia uwanjani, baada ya watu kuona listi, malalamiko asilimia 99.9.9 ya mashabiki wa Simba walikuwa wanaona kwamba mwalimu ameanza na first 11 ambayo kuacha masweka watatu nje imeumiza sana mashabiki wa Simba.
Watu wameenda mbali, wametoka kuzungumza hapa kwamba wanahitaji sasa kupata kocha, sio manager tena
Ni mitazamo yao. Mimi naamini uwezo wa mwalimu,
wa manager.
lakini kuna muda kwenye football unaweza ukawini na kwenye football unaweza ukafeli. Mwalimu huyu tunamzungumzia muda si mrefu, tulikuwa tunamzungumzia vizuri baada ya kupata matokeo katika uwanja wa JKT Tanzania. Mimi nafikiri kwamba amefeli kwa game moja, bado mwalimu mzuri, bado tunamwamini na tutaendelea kumpa support.
Unataka kuniambia katika game nyingine ili kuendelea kutetea pointi zenu tatu mlizozipoteza leo, hakuna mabadiliko yoyote ambayo mwalimu anatakiwa kufanya? Yuko sahihi kwenye mechi ya leo?
Mimi naamini dakika 90 kuna vitu viwili kwenye football vinafanyika. Kitu cha kwanza yako makosa, na kitu cha pili yako mazuri. Mimi naamini mwalimu atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi. Yale ambayo yaliyokuwa mazuri ataendeleza kuwa mazuri zaidi, na yale ambayo yatakuwa mabaya atarekebisha kutoka kwenye mabaya kuwa kwenye mazuri.
Umesema kuna makosa na mazuri. Makosa ya mwalimu leo ni yapi?
Nafikiri mwandishi umechelewa wakati naanza hii place. Nimesha
Namna ambavyo umeitazama Simba, Simba ni timu ya namna gani katika mchezo wa leo?
Zungumza chochote kuhusiana na klabu yako.
Simba imewafelisha leo.
Sana sana.
Nani amekuwa kikwazo leo kawanyima alama tatu?
Kocha
Kocha. Kitendo cha kutokuanza na striker pengine huenda ndio ikawa sababu.
sana.
Unatamani kushuhudia kikosi cha namna gani siku ya leo?
Sina mudi dadangu, sina mudi, sina mudi, sina mudi, sina cha kuongea.
Je, unaona kwamba mnaweza kutoboa kwa mbeleni mnapoendelea? Hauoni? Kwa mechi hii moja, lakini pia hauoni mbele mnaendelea vipi?
Vipi, mnaona mwanya wote kuelekea kwenye michuano ya kimataifa? Nafasi ya Simba mnaiona wapi baada ya matokeo ya leo?
Haipo, haipo, haipo
Nafasi ya Simba ya kimataifa kwenda robo hakuna.
brother, haipo.
Kwa mporazi kocha pia atumuliwe huyu.
Akafundishe viongozi, amfundishe Matola na Mangungu, sio wachezaji.
Akawafundisha viongozi lakini sio wachezaji.
Wachezaji wapo wazuri sana.
Ila yeye ndo hana format nzuri.
Kocha aondoke, akamfundishe Mangungu na Matola.
Lakini walimsifia sana alipokuwa anakuja.
Mihemko ya mashabiki, na hata sasa hivi hapo wao ndo wanayemponda
Hapo baadhi ambao wanamlalamikia Mpanzu pia.
yule. Kwanza ni meneja yule, sio kocha.
Meneja sio kocha. Ndio maana akaharibia mpango wote.
Kwa hiyo Simba haina kocha.
Kocha mkuu nani? Kocha mkuu wa Simba nani?
Kwa mujibu wa maelezo ya Simba Sports Club, wakati wanamchukua meneja Dimitar Pantev, walisema ya kwamba Seleman Matola atasimama kama kocha mkuu.
Ndio Mo atafute kocha, atafute kocha.
Mo? Dimitar Pantev matatu sio kocha.
Hiyo ni meneja umesema.
Lakini mlikuwa mnashangilia kwa kipindi wakati anafanya vizuri. Mechi dhidi ya JKT Tanzania mkafurahi kweli kweli.
Mihemko ya mashabiki basi.
Kwa hiyo hata mkikutana na Young Africans hivi kuna makubwa mtakutana nayo.
Sijafahamu, tukikutana nao nitafahamu
Ila leo mmeumizwa.
sana. Ile sio mechi ya kufungwa bro, ile mechi ya kushinda, ile mechi ya kushinda.
Mipango ya Simba ilikuwa.
Unamtoa Morris, unamuingiza mtu ana miezi hachezi mpira, ndio Chasambi anaingia.
Labda Chasam.
Kwa nini asingemuingiza hata Mkwala? Maema alikuwa anafanya kazi gani? Toa Maema, ingiza Mkwala. Unamtoa Nabi Kamara, kwa nini usimtoe Nangu? No, usimtoe Mlingo, ambapo Kamara atakuja akae namba 3.
Unaingiza striker.
Lakini bado mapema mnaikatia tamaa Simba.
Kesho tutafute kocha.
Kesho
Yule tutafute kocha. Kocha aje. Aanze kufundisha. Unadhani patakuwa hapa na matokeo?
Unaiweka wapi sura yako kwa majirani zenu Yanga?
Ni mtihani. Mtihani. Kwanza ndani ya nafsi. Hiyo inaumiza. Wana Yanga wenyewe kwanza cha kwanza tutakuwa viongozi wajiulize kitu kimoja.